Hebu niambie like mwanaume akikucheat ni hasara gani anaweza kukuletea?
Hasara ya moyo kakaangu, nitavunjika moyo.
Ni sawa kwenye nani sasa hivi ya mwanamke na mwanaume wote wana cheat, si ndio? Lakini kwa mwanamke kucheat sio sawa.
Kakuma is the best land, hizo zingine pantambua. Pantambua, yeah. Umetupa malazi Kakuma, weka bright future. Yeah. Kakuma to the wall, kama umefurahia basi ringa. Ringa. Kakuma with the best land.
Hello guys, ni siku nyingine tena tuko katika kipindi chetu Iko Nini.
Yes, iko nini na Pescado Diana na Teta
Na ndo tumepatana Jumatatu nyingine.
siku zombo tu ta
Clark.
Anyway, kwanza bwana, unajua tuseme tu ukweli saizi pale yenye nimefikia mimi naweza peana ushauri, hata naweza kuwa mzazi wa mtu na nimpe mtu ushauri na asikize.
Wewe ukuwe mzazi wa mtu.
Yaani kuwa mzazi wa mtu na nimpe mtu ushauri na asikize.
Samaki wewe kama unajiona sijui umefika wapi. Unajiona umefika mbali ndio maana unasema unaweza kuwa mzazi wa mtu mpaka upatie nani mtu ushauri.
Like kama mimi kweli mimi si mtu wa kupeana ushauri, sikai kupeana ushauri.
Umemea ndevu.
Kwani kumea ndevu ni nini?
Juu vijana siku hizi wanaonaga akimea ndevu ndo amekuwa wa baba.
Anyway, kumea ndevu bila akili hiyo nayo ni uchafu.
Sasa unamaanisha kichwa inabeba tu bila akili.
Bila akili.
Na ndevu zenyewe ni za ugali.
Wala unajua kwa nini sipendaje kunyoa ndevu? Hivi hamjajiuliza?
Samaki.
Mwanaume ni ndevu ya.
Walai.
Mwanaume ni ndevu.
Na ndevu ni akili. Unajua saizi ukiniona ndevu alafu unastuka.
Nani alikwambia ndevu ni akili? Unakuwa na ndevu lakini hauna akili. Umebeba tu uchafu eti ndevu.
Umebeba nyasi.
Na wewe hauna ndevu hapo. Yaani kwa ile kundi ya watu wa mandevu wewe hauna.
Anyway, tuko hapa tu kuongelea about watu wenye wako Nairobi sijui nini. Okay.
Na lifestyle ya kambi, walisema tukue international. Like life ya kambi, life ya kambi pia. Si unaona Nairobi pia kuna wakimbizi. Yeah.
Yeah.
Nairobi kuna wakimbizi, kama kuna wakimbizi, so leo tunakuja sasa tufanye comparison.
Hapana, hapana, hatuwezi compare.
Hatuwezi kuompe watu wenye wako
Yaani kitu yenye tutasema hapa ni wale watu wenye wanatoka hapa Kakuma wakishafika Nairobi wanasema kwamba wao sio wakimbizi, yani wanakataa wao sio marefugee.
Enye unajua like watu wengi saizi wanakataa wao si wakimbizi, na sijui kama inatokana na nini ama walishangaa tu mataa like wamefika town, anaona mtu anamwongelesha mambo alafu ni demu mzuri, utapata ni demu mkalenjin, anamwambia mambo, anasema anastuka, anasema hapana, mimi si refugee. Inaweza kuwa nini like yenye inapelekea mpaka mtu ajite anasema kwamba yeye si mkimbizi.
Unaona ina nini yenye inapelekea ni kutokana alizaliwa hii mazingira hapa, amezoea kuona Turkana, si ndo wa Kenya hapa kwetu.
Yani mazingira yake aliyokulia ni ya hali ya chini.
Ya chini eh?
Yeah.
Then
Sasa ameenda mjini, akaenda kushangaa mataa
Na kuchanikia mijengo, magorofa nini.
na jiji aka
Anasahau nyumbani. Yanamkata kwao siku zote ni mkata kwao siku zote ni mtumwa.
Na unajua wapo wanakataa kabisa, wanakwambia ah bro, mimi usiniite mimi kama ni refugee bro.
Alafu nakoka Kiswahili.
Hey guy.
Bro, like I'm not a Congolese, I'm not a refugee. Bro.
na kishajua sasheng, si hatuna usemi na tunajua nyinyi mnakujaga inbox mnatuambia Diana uko na 15 tumie kwanza ndugu yangu ku sijui
Hey. Like hey, mtu anaona kwamba Diana kuwa serious.
si uongo. Mimi niko na siri za watu ko Nairobi ko. Niko na siri za watu.
Like mtu anakuja tu Diana, hauna chwani hapo niokole.
Nikolee nini? Sina hata kitu ya kukula.
Na mnajua guys, yani na kitu ingine yenye tulikuwa yani tunafaa kuongelea like ni niliona ile video ya
Ponyo. Yeah, Rocky. Yeah, Rocket.
Rocket ya akiongelea about mademu wa kambi ni wachafu.
Yes.
Yeah, niliona hiyo video ya
Kwani sasa mimi nanuka?
Hapana.
nilimsikia akisema yani ama Kwani yeye hajai date kambi? Sema date kambi.
Amewahi.
Hapana,
Tena sana, si ndio?
Kasikia anasema eti hajawahi date kambi.
Huyu jamaa amechanikia kambi lakini.
But mimi siko sure kama ameidate kambi. Siko sure.
Ameai date kambi ya na sio mara moja.
Amewahi date kambi na ngoja nimwambie kitu, usiidharau ex wako.
Yaani tuseme kitu yenye alifanya pale ni kama kudharau ex wake.
Sasa ni alidharau ma ex wake.
Like wewe unaweza jua ex wake umeona.
Hapana, yani mimi kitu naweza sema ni alikuwa na jibrand ya. Alikuwa na jibrand.
Huyu jamaa aliwahi, unajua huyo jamaa amewahi date dem.
Aliona kamera kama ajibrand nini?
Anatoka Ukonga akikanyaga hadi 6.
Na mguu.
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 Hey!
Mimi nikiona.
Hey, na hapo ndo kwenye nakupendeaga na tuambie.
Hata hivi hapo ngumi. Yeah.
Mguu Ukonga hivi.
Lakini unasikia venye ametukana imagine dema na kufanya unakanyaga mguu lakini ushajiona umechanikia tuseme mataa kama mlivyosema nini.
Zuchu Afizo hongera kwa kumtembeza huyu jamaa. Maana ulimkosa chenzi.
We. Dada ulikuwa umeweka mambo
Are you sure ni Zuchu Afizi? Like hapana, mimi hata hizo rumors haziko, hizo rumors mimi hazikuwa nifikia.
Huyo demu alimtembeza. Niulize mimi.
na huko aisikia.
Sijana hata sijaiamini, hata venye anasema hapa mimi siamini.
Na anakata anasema hiyo sio mrefugee.
Are you sure like Zuchu alipush na rocket huyu kijana tajiri mdogo?
Akifika Nairobi
Yeah.
sio ati are you sure, haizi sema kitu kenye hauko nacho sure, si ndio? Ya.
Niliona hadi wakamtambulisha ati huyo ni nini, nini na nini.
Na evidence uko nayo na unajua ya. Ni nini shemeji sijui watu
Like wewe ulitambulishwa kama shemeji.
Shemeji.
bana.
Enyewe hapa chini ya jua kuna siri bwana. Na siri mzito kama hiyo unakaa kwa kifua.
Alafu anasema eti kambi kuna mademu.
Hakuna madem. Madem ni wachafu, eti madem wa kambi ni wachafu.
Ni wachafu.
Na ndio wenye amemtembeza, amevuka laga mara ngapi? Miaka ngapi akivuka laga anakanyaga mguu. Alafu anasema madem.
Sio hiyo.
Na kuna riba ingine nilisikianga kitambo.
Aha.
Ati wao walienda kupigana juu ya demu.
Yeah.
Alikuwa anapigania demu wa kambi ama Nairobi.
Wa kambi.
Hapana.
Lakini tunaweza sema huyu jamaa ni like ameona ni amekaa Nairobi like anajifanya nini ama alikuwa anataka kuonyesha
Like atakuwa ni hapana, atakuwa ni
Ni ile tu alienda Nairobi akashika picha kwa gorofa.
nini?
Sijui.
Akachanikia gorofa malight sijui nini.
Ogopa watoto wa kimaskini watapata.
But hapana, like Rocky aliwahi sema ati yeye si maskini na like kama mkikuwa mnahitaji
Wakichanuka.
Yeah, maskini ni mtu mwenye amekufa, mtu mwako na uhai si maskini.
maskini msiwe mtaja. Yeah, so Rocky alisema msee like ni kijana mdogo mwenye ako na pesa mingi
Juu wako na uwezo wa kutafuta.
Pesa nyingi na mbona tuzioni?
sahi Kakuma.
Pesa gani?
Hapana, akona duka mbili sahi mpaka saa hizi vile tunasema akona duka mbili.
Moja iko wapi?
Achana na hii yenye mnaona hapa hivi ya Rocket. Hapana, ya Kid Nation.
Ziko Nairobi, ziko Nairobi.
Kuna nyingine moja iko Nairobi pia.
Okay, akwe tajiri asiku hiyo ni yake, but asidharau watu juu yeye ni tajiri ama tuseme amefanikiwa.
Anyway, nani? Anyway, madharau ndo anaweza acha, okay?
Like best advice ya kumpea kijana kama vile Rocky.
Madharau ndo anaweza acha kama anajifanya kuna pesa, sio sijui kama anajifanya like kama ni ako nazo, pesa zinaishaga.
Pesa uishi.
Mimi
Kitu ningemshauri angepunguza madharau, aongeze kiburi. Kiburi ingemsaidia kwenye maisha, lakini kuliko madharau.
Dharau isaidii.
Na hizo mambo za kudharau madem.
Si poa.
Dem sio poa ya.
Si poa.
Like ukisema wanawake wa Kakuma, wanawake ya pia hata mama yake ni mwanamke, si ako na madada ya sister yake ni mwanamke.
Yeah. Yako na masista pia.
Kusema wanawake wa kambi ni wachafu sio poa.
Si poa wala.
Ya madhara kama hayo anaweza acha. Ana date kambi, hatuwezi sema ana date kambi.
Lakini ni like uko sure kama yeye ana date kama.
Mimi niko too sure ana date kambi. Yeah. Au wenye anasema ni wachafu ni hao mademu wenye wako Nairobi. Anyway, mademu wenye wako Nairobi au wa Kenya ni wachafu.
Ni wachafu juu aje sasa? Si wa Kenya.
Siwezi ongelea sana.
Unajua maybe ako huko na dating wa Kenya, utajuaje? Huwezi jua Diana.
Yeye ndo mchafu mwenye anadate wa Kenya.
Ngoja mimi nimwambie Hassan kitu kimoja. Usidharau mtu juu umefanikiwa. Haujui uko mbeleni yatakuwaje maisha. Unanidharau mimi leo, kesho
Diana, wait, aliyetoboa harudi nyuma.
hakuna.
Angekuwa ametoboa angekuwa amefika Dubai sasa hivi.
Kesho atanipata mahali.
Lakini yeye ako Nairobi tukakuma.
Na wewe utapatikana wapi surely? Wewe utapatikana tu wapi? Tuseme tu ukweli.
Usikue hivyo, usikue hivyo.
Mimi niko na plani yangu.
Lakini life inakuanga hivyo.
Hey, naweza change hivi unaniona mimi nimekuwa bibi ya Martin.
Life inakuanga hivyo.
We.
Na ule mbaba unapelekana naye.
Bora pesa, ngoja.
But Raw Kid.
Anyway, Hassan Rocky.
Usimwite Hassan, huyo ni Mkenya bwana. By the way, huyo ni Mkenya.
Na unajua hapendi kuitwa hivyo.
Ah, hapana, huyu jamaa hapana.
Usidharau mtu na ujui kesho yako itakuwa aje. Kesho ni fumbo.
Ah, hata watu walisema kesho, like unajua, like mtu mwenye anakudharau anaweza kudharau juu haujitumi.
Mi sasa hivi siwezi enda na hizo nani.
Like
Siwezi enda na hizo misemo za wahenga. Sasa hivi wahenga tumewapinduka.
wahenga
Lakini kesho ni fumbo, hajui kesho yake itakuwa aje.
wewe ni mwenga.
Na hajui na mimi si mwenga. Mimi mtoto 2000.
Alafu mbona unatumia mafumbo saa hizi?
Alafu hiyo ya kudharau wanawake ama tuseme mademu.
Na hizi mambo za kuji
Mama yako mbele ya kukuwa mama alikuwa demu.
Yeah, inawezekana, yeah.
Yeah.
ni kweli, ni kweli.
Like kitu kimoja nikwambie Diana, like mtu mwenye anakudharau yule mtu mwenye anaona wewe hujitumi. Yeye alisema like kwa statement yake alisema mtu mwenye ana pesa, ana akili. Huwezi pewa kichwa na yeye pewe kichwa, alafu yeye akuwe na pesa then wewe ukose pesa.
Alafu
Hawezi pewa kichwa alafu yeye akuwe msafi wewe ukuwe mchafu.
ngoja mimi niseme ako na pesa, si ndio? Nimewahi muomba pesa.
Yeah, kuna pesa. Yeye amekuomba.
Mimi sitaki kusema mengi.
Like hutaki vitu zingine zako zinakuanga private.
Yes ndo tajiri. Yes ndo tajiri. Mimi nimewahi muomba.
Bado yeye alisema sitaji. Yeye alisema like mdemu wa kambi kwake hapana.
Lakini unajua mimi nikisema tumuite like so tumuite maybe kando.
Na sisi sasa hatutaki.
Yaani sio mbele ya kamera, maybe anaweza kapindusha maneno yake. Sababu mimi naona alikuwa ni anajibrand.
Na kwa natafuta ki.
Na anapenda sifa na ni kiki zenye alikuwa anatafuta ya.
Tuachane na story za Rocky kwanza. Tuangazie kwanza story ya mfalme nani? Mfalme Sulemani.
Baba yetu wa imani.
Baba wa taifa.
Baba wa imani.
Ibrahimu T-Max DJ, kijana mtanashati, kijana wa kanisa, kondi.
Kijana mwenye hawezi kataliwa na demu.
Unajua ndio kijana wa kwanza ku break na
Haizi kataliwa na nani?
Na demu.
mwanamke. Yeye
Na alisema
Maybe yeye hataki.
alisema maybe yeye atake kukataliwa na mwanamke, but kitu kama mwanamke sio kitu ya kumkataa. Kijana handsome kama yeye. Jua ni king'ang'anizi, king'ang'a. Like and statement kama hizo zinawafikianga nyinyi madem, alafu nyinyi mnaanza
hata yeye ni sifa tu ndo zenye alikuwa anafanya.
walai.
Na kutongoza si nani. Eti juu umedeti mademu wengi eti ndio tunakuona wewe umekuwa na brand. Hapana, hiyo ni pepo ya umalaya
Kwani unafikiri kudate na wanawake wengi eti ni sifa? Sio sifa.
Ni nini?
Kwanza ni laana anajiokotea na kujibebea, na ni mikosa anajibebea eti kudate wanawake wengi ni sifa?
na kujibebea mikosi.
Sio sifa.
Sio sifa ya.
Kila mwanamke ako na jasho yake. Kuna huyu ako na jasho ya mkosi nini na nini, na ndio maana
Na wewe ni kama umeenda kwa waganga.
We, usifike huko, usifike.
oh.
Hatuwezi fika huko, tuko kwa Tima.
Tuseme tu huko.
Mimi nakaa kwenda kwa mganga.
Usifike huko au ukae.
Juu bwana wewe ulijua si wanawake kuna jasho tofauti. Kwani umewajaribu?
Mimi ni
Sisi wana
Yaani wanawake tuna mioyo tofauti ya, na
mwanamke.
na bahati wewe.
wanawake tuna bahati tofauti na tuna, yani siwezi sema, yani sijui niseme nini.
Yeah, like unaona like mimi
Na nimesikia huyo bibi wake ni watatu ama wangapi?
yeah, sasa ni watatu. Yeye ndio kijana wa kwanza ku break record, kuchukua mwanamke bibi wa pili, na bado bibi wa kwanza kuna wiki 2 kwao.
Huyo hakuwa bibi wa kwanza, alikuwa
Bibi wa pili. Yaani amechukua bibi wa tatu, bado hata kovu halijapona. Yaani ndio kwanza kovu limeanza, yeye amechukua mwingine.
Mimi ninachokumbuka vizuri, salioa last year.
Yeah.
Akakuja kuoa huu mwaka. Sasa ni wiki 2 kweli. Kama sio kujibrandi mbele ya kamera, hiyo ni nini shwari?
ona, alioa mwezi wa 11.
Na masifa yote anaweka.
Ilikuwa mwezi wa 11 ama mwezi wa 10?
Hakuna kati ya mwezi wa 10 tulikuwa
Ukikumbuka vizuri, so, ukikumbuka vizuri like nani alikuwa MC kwa hiyo?
Huyo.
Samaki, wewe ndio ulikuwa MC ya.
Alafu akakaa hadi mwezi wa 11 ama tuseme hapo hivyo, wakakaa na bibi yake.
Yeah. Aha.
And then wakaachana.
Alioa mwezi wa 10 ama mwezi wa 9.
Wa 10.
Ye
Nakumbuka.
Maybe mwanzo mwanzo.
ye mse, hapana, mse alichukua mwezi wa, ilikuwa ni 11 I guess, mimi ndo.
No, haikuwa 11.
Ah, wakaka
Haikuwa mwezi wa 11. Kama kati ya mwezi wa 9 ama 10.
Ilikuwa mwezi wa 10.
so bibi yake alienda Januari ama Disemba? Si alienda Januari.
Alienda.
Bibi
Alienda kwao ilikuwa Disemba.
Disemba hizo siku za mwisho.
Disemba, tuseme Disemba 30.
Sasa hakuoa mwezi wa 11. Ni mwezi wa 10.
Alioa mwezi wa 10.
Akakaa naye mwezi wa 11 hadi wa 12 akawa wakaachana. Then akachukua mwingine mwezi wa kwanza.
Ya hata huyo ambaye amemuoa mwezi wa kwanza si ni kwamba yani ni wamekubaliana ama ni wameridhia kuoana, hapana. Kilichowafanya waoane ni mimba.
Ni mimba.
Sababu amemuoa sababu ya mimba.
Ya hata mwenyewe alisema hivyo, like alisema aliona like huyu msichana ni mtu ni anafaa sana kuitwa mke wa mtu. Yaani ana kila kigezo cha kuitwa bibi yake.
Kila mwanaume anayeenda kuoa anasemaga hivyo.
Yaani waamini wa
Umeishi na wait, hajaishi na huyo mwanamke, si ndio?
yeah.
Ukishaishi na mtu ndio unaweza sema ya huyu ana vigezo vya kuwa mwanamke ama vya kuitwa mwanamke wangu, lakini hajaishi na yeye.
Yeah.
Akishaishi na yeye pia yeye atasema huyu mwingine ako nani, ako tu kama vile vile kama yule mwingine, sijui niseme.
Yaani kiufupi like wewe mpaka leo hujai amini kiumbe yoyote ambaye ni mwanaume.
Kumwamini kivipi?
Yaani kumwamini tu like trust someone, like una trust man, una trust mwanaume.
Wanaoamini wanaume si ni wanawake ambao wameolewa.
Na wewe hujaolewa na huwezi amini.
Sijaolewa, siwezi amini.
Ndugu, hata wenye wako kwa ndoa mabwana zao wanachiti.
Hapana, wanawake unajua saa hii generation wanawake ndo wanacheat sana.
Wote wanachiti.
Hebu niambie like mwanaume akikucheat ni hasara gani anaweza kukuletea?
Hasara ya moyo kakaangu, nitavunjika moyo.
Ni sawa kwenye nani sasa hivi ya mwanamke na mwanaume wote wana cheat, si ndio? Lakini kwa mwanamke kucheat sio sawa. Ni juu yani naweza sema ya mwanamke kucheat sio sawa, lakini mwanaume kucheat hiyo ni lazima.
Enyewe bana. Ni lazima, but si asifanye sasa ikue.
Ni lazima, lakini hata akitaka afanye ndio ikuwe sijui chakula chake, acheat, atoke hapa aende hapa aende kwa fulani, ni sawa tu. Lakini mwanamke kucheat no. Lakini wanawake sasa hivi na wanaume wote wana cheat. Yeah.
Like tuseme tu ukweli. Kati ya mwanaume na mwanamke, nani akicheat inakuwaga inauma sana. Inaumaga sana. Unajua mwanamke akicheat ni mbaya.
Ni mwanamke ndio.
Wallahi ni mbaya, inauma.
Na mimi napendanga hao majamaa ulia kwa sababu ya mapenzi.
We, hakuna kitu chenye napenda kama
Kama ako namtaka sai.
hakuna kitu chenye napenda, yani mimi napenda nikiona jamaa anaumia sababu ya mapenzi, amechitiwa.
Mapenzi. Mimi nafanya sherehe.
Mimi nasikiaga raha sana.
Kwa nini sasa? Like mbona
Nasikiaga.
Sema
mnanishangaza?
Unajua sisi wanawake kawaida yetu, hata kama kuna wanawake ambao wanachiti lakini sio wengi. Maybe yani sio wengi ya.
Na ina
Lakini mwanaume
Like inapelekeanga nini mpaka mwanamke afike hatua ya kucheat?
kuna nyota
Ni nini sasa sana sana nakuanga
inategemea.
hatuwezi jua.
mbaya?
Maybe niseme mimi siwezi jua.
Ngoja mimi niseme, hata kama sijai cheat, acha niseme inategemeana na mwanaume.
Tunajuaje kama hujai cheat?
Mimi sijai cheat.
Aya.
Ah, bana.
Sijawahi.
Are you sure?
Niko sure.
Na kwa mwanaume tu mwenye anaweza kudate saa, yani hujai cheat.
Sijai cheat.
Hey!
Na huwa haucheat.
Mimi nikipenda napendaga tu mazima.
We. Haya, tuambie inategemea nini mwanamke kucheat?
Inategemea mpaka ifike hatua mwanamke, yani mpaka mwanamke anafika hatua ana cheat.
Mwanamke inakuaje mpaka anacheat? Anafika hatua ya kucheat.
Kuna ile suna date na kijana, wewe unampenda kijana, alikuwa anaenda kukujaribu, anasema mimi siwezi acha kaka demu, acha tu kakue hapa, mimi nikikaitanga nikakule na kanaenda kwao.
Yeah.
Na unatafuta saa mtu aku
Wako kutuliza.
si unampenda ule jamaa, hautaki kuachana na yeye. Hiyo inatokeaga hivyo.
But mimi like
Hiyo ni point ya Diana naweza sema.
Na wengine wanakwanga tu na tuseme ni nyota tu ya umalaya.
Ama ni tamaa.
kama T-Max
Tunasemaga wanaume wako na tamaa, lakini hata wanawake wako na tamaa.
Wasichana wako na tamaa mbaya.
Mwanamke anaweza kuwa yani anadate na huyu lakini tamaa bado tamaa.
anapenda huyu.
Acha aone ka kijana kanapita hivi anasema huyu ndo angekuwa wangu.
Hapana, wanawake hawakuwagi hivyo.
Wanawake pia wanafikaga.
We
Wanaume ndio wanakuwaga na hiyo tabia. Diana sikuwe hivyo. Wanawake hawana, wanawake tamaa, yani wanawake kinachowafanya wacheat ni tamaa.
Like unajua kumbe wana
Tamaa ya vitu. Unajua wanaume kinachowafanya wacheat ni tamaa yani tuseme ya wanawake wana tamaa, lakini sisi wanawake tuna tamaa ya vitu.
hakuna, na kuna tamaa ya ngono.
Unatamani yani, oh Mungu wangu.
inakuanga hivyo. Mimi sijaifikia huko.
Yani hao wanawake tuseme tunaweza sema tu Kiufupi tunaweza sema.
Like tuseme
Siwezi sema sana nisije nikatukanwa jamani. Mimi ni mgonjwa, msije mkanitusi.
Na sijatag mtu.
Walai. But mimi hatua yenye inafikianga mpaka mwanaume afikie hatua ya kucheat ni kulingana na vitu zenye alikuwa anategemea kwa huyo mwanamke au kuvipata. Sasa anatafuta saa mwenye anaweza ambia vitu kama hizo.
Hapana, hapana.
Ah, na wanawake nao wako na cheat kupitia hiyo sasa.
Hapana, hapana. Hapana.
Si unasema hivyo?
Hapana. Like hapana, mwanamke, wanawake ni tofauti, huwezi linganisha mwanamke na mwanaume. Kwanza kwa hiyo sekta ya kucheat. Mwanamke ni mwanamke tu. Siku zote mwanamke ni nyoka.
Yeah, na mwanaume ni
Na wanawake na wanaume si ni mashetani.
Ai, tumefika kwani mwanaume amekuwa shetani?
shetani tena wa mguu mmoja.
Unajua
Yaani mshatoka kuwa umbwa, nyinyi sasa hivi ni mashetani.
Wa mguu mmoja.
Mmoja.
anyway,
Samaki, shauri hao majamaa ambao wanaocheat sasa na wewe.
like bro to bro. Ikifika hatua like una cheat dem, dem si kitu ya kuchitiwa bro. Mtreat mwanamke kama queen. Kama ni kumpenda, mpende peke yake. Ya, unajua kuna mademu like ukipata mwanamke mwenye anakupenda, tulia bro. Tulia tu. Wengine wanakujanga like mimi najuanga kweli ukishapendwa na mwanamke mmoja, wengine wanakujanga but tulia. Licha ya kuachwa kuna magonjwa pia.
It is
Yeah, magonjwa iko.
yeah.
Jitulize tu bro. Kama utakuwa na watatu, wanne iko tu sawa, but usipitishe kwa hiyo limit. Acha wakuwe watatu ama wanne.
Okay. Mmesikia kuna magonjwa.
Acha wakuwe watatu ama wanne ama ni aje?
Ah, watatu?
Mimi
Hapana. Nilikuwa bado ama wanne?
nilikuwa wait.
Hapana, ni wengi.
Mwanaume kucheat akitaka tu achitini. Ya nyie wanaume ukitaka kucheat cheat. Yeah, yaani wewe kama unaona utatulia ukiwa yaani kama umeoa wewe cheat. Mimi na support wanaume kucheat ya.
Yaani wewe una support wanawake kama ni kucheat, wa cheat.
Mimi na acheat.
Mademu majamaa kama
Lakini unajua mwanaume huwa ana cheat lakini akiwa na huyo demu mwenye anampenda.
hey.
Anakuwa anampenda mwanamke wake ya, lakini anacheat. So anacheat sio eti kwamba anacheat eti hampendi, hamna, anakuwa anampenda lakini kucheat sio baya.
Inatokea siku hadi analia.
Mapenzi ni kitu ingine. Huwezi amini mimi nishailia sababu ya msichana.
Ah, Samaki siwezi kukuamini wewe. Na ndio maana wanaume wewe. Huwezi fanya hivyo wewe.
Kwanza mwenye anamdate samaki kuna moyo. Tena moyo wa chuma. Anyway.
Dana, usivunje msichana wa watu.
Like hapana, unajua like mtu mwenye unani date pale yote nye huko. Ya Mungu akusaidie.
Wait, Samaki.
Tutoke kwa hizi story.
Yeah. Juu wewe unapenda kujiproud. Ukishasikia mambo ya madem. Ah, alafu umtajagi ni unasema tu mwenye ana date na mimi. Guys, unajua
Like si tuna date private.
kwenye
Hapana,
wako wote wanafikiria, oh guys, wananiambia mimi.
like serious. Si, hapana, si mimi na date private na hii relationship yetu yani private. Na lazima mambo iko tu kisiri siri.
Kwani mnauza bangi?
Ni sawa.
Hapana, like
Endeleeni kufichana kama bangi. Endeleeni kutumiana kama bangi, huko huko ndo kwenye mtapata magonjwa.
Anyway, lakini mapenzi ya siri inasaidiaga. Unajua kwa nini?
sana.
Mi nikijua Teta ajue apate nani samaki amesimama na mtu. Lazima tu ataenda kuambia huyo demu.
Wait, kwanza watu ndo wanabomoaka mapenzi ya watu.
Heri mapenzi ya siri.
Walai. That's why mimi nasemanga hivi. So like babe, lazima tu date private babe. Haina haja tu watu wajue.
Na siku moja moja na kupost kama rafiki yangu.
Na this Valentine sijui huo ndo nafaa nipe gift sababu tumeshaka like sasa ni miaka 2 saa hizi 3 ya. So this Valentine ni wakati wangu mimi wa kunipea gift.
Sawa.
Walai.
Yeah, guys, wenye wako single tushatolewa wimbo wetu single verse 6 ishatoka.
Gani hiyo?
So wanaotegemea kupata maua au gift Valentine, tuwatakie Valentine njema.
Yeah.
Yeah. Na posti nani wa post watu wao. Samaki post hiyo dem.
Msifiche. Alafu na msikatae kugifti mabibi wenu.
Like
Yeah, peana majamaa gift.
Na si lazima mwende atorai.
sawa, acha nipee watu wenye wako single ama watu wenye wako kwa relationship na wanajijua ni wawili, acha niwapee advice.
Pana.
Pia nyinyi watu wenye mko kwa relationship na mnajijua nyinyi ni watu wawili.
Samaki.
Sawa. Ule umoja, chukua maua panda. Kabla Valentine uko umeshavuna maua, Pelekea huyo Ghasia maua.
Osha panda.
Mimi hasa nishapanda maua yangu babe, maua yako iko tu tayari nimeipanda tu hapa hivi kwa bustani.
Kwa nini? Yo, kila siku naitwangwa tu babe. Mko babe wangapi?
Na mwenye anadate jamaa majuu. Kwa peke yako.
Hapana, unajua watu wa majuu like
Wait, lakini guys, hao wenye wana date watu wa mbali, Valentine tuambieje yani?
ni maviwa hapa like acha mimi niwaambie ama utawaambia kitu
Hawa tu wanatudanganya, hawa tu wanatudanganya, wanatudanganya eti wana date majamaa majuu.
hapa
Hao madama ambao wana date nani majamaa majuu, hao ndio wenye wanaongoza kucheat.
Yaani either jamaa anachiti huko ama
na
Na ni michezo ndo
demu anachiti hapa.
like hapana, unajua like ikifika tu ni time tumia huyo jamaa viwanzi tu atulie nyumbani ama ni aje?
wanafanya.
Viwanse aje sasa mimi sijaelewa.
God forbid. Dem usifanye hiyo mambo yenye Samantha amesema sasa hivi ya.
Tumia msee viwanzi yako majuu atakuona aje?
Hawezi. Anyway, relationship ya mbali inafanyaga kazi. Endeleeni.
Endeleeni. Anyway, tukienda okay, leo tutakuwa warefu sana, si ndio?
Mtavuna mlivyovipanda.
But si ni
Yeah.
Ama tuwapige tu mastori hawa.
wafupi, si ni wafupi.
Hapana. Tunaweza tukawachia tu hapa, tutapatana next time before Valentine ama
Okay guys, ulikuwa na Pescado Mgenge ndani ya Iko Nini. Iko Nini. So hapa unaongea kitu haya, tuko free, unaweza ka comment, like, share, subscribe.
nini?
Ya sababu kuwa wa kwanza kupata video zetu. Alafu usisahau kutufollow pale TikTok sababu kila Sunday lazima tutakuwa tuko live. Thank you.